Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama, usimamizi wa utendaji na viwango, kutazama ubora, usalama, afya na mazingira, ushindani na ukuaji wa uchumi, kutetea maslahi ya watumiaji.
EWURA, Kuchochea. EWURA, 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 EWURA.
Jamani, habarini za asubuhi. Kama taasisi ya udhibiti ni lazima kufanya kazi kama timu moja. Migawanyiko ya huyu ni wa nani, huyu ni wa fulani haitakiwi hata kufikiriwa kwamba inaweza kutokea kwenye taasisi kubwa kama hii. Sasa tuna changamoto ya mafuta nchini kama mnavyojua, na sio Tanzania peke yake, duniani kuna changamoto ya mafuta, lakini ziko sababu ambazo ni lazima tuziangalie ndani, zile ambazo zitatusaidia kupunguza mzigo kwa wananchi. Mahali ambako tunadhani kuna vitu bei zake zimekuwa kubwa sana, ni kazi ya EWURA kupitia, kufanya utafiti na kujiridhisha kwamba bei tunazochaji ni halisi. Na kwa hiyo tumekubaliana kwamba EWURA pamoja na wakala wetu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tutapitia upya premium zote ambazo tunazitumia kuagiza mafuta ili tupate bei ambayo ni halisi na Watanzania waweze kupata hiyo nishati kwa bei halisi. Sasa hii kazi sio ya serikali peke yetu. Tunawaomba kabisa wafanyabiashara na wao wajue wana wajibu wa kuwahudumia Watanzania kwa leseni walizopewa, wafanye kwa uaminifu. Lakini moja, tuwatoe hofu Watanzania kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya jemedali wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Watanzania maumivu ya changamoto ya nishati hawayapati na yanapunguzwa kwa kiwango ambacho kama ni lazima yatakuwepo basi yanapunguzwa kwa kiwango ambacho Watanzania hawataumia. Sasa kuna mpango mkakati wa serikali wa CNG, magari yanayotumia gesi asilia. Sasa kwa nini hatuongeze spidi? Nimewambia EWURA tuanze na mpango huo ili magari yanayotumia gesi asilia na vituo vijengwe vingi zaidi, tuweze kubadilisha mfumo wa magari, tuhame kwenye kutumia mafuta twende kwenye kutumia gesi. Na hili linawezekana tu kama wote kama serikali tutakubali. Na nimewapa mfano. Hivi tunaambia wananchi kwamba tubadilishe mfumo wa magari, kwani tusianze na ya serikali mengine ambayo tunadhani tunaweza kuyabadilisha mfumo wake akatumia CNG? Moja, gharama ya uendeshaji wa hayo magari itapungua kwa sababu gharama yake ni ndogo, lakini hilo gap tutaendelea kuliziba. Sasa huu ni mpango wa muda mrefu ambao tutaendelea kuwa nao, ambao EWURA ni lazima auchukue kwa kasi kubwa na kwa namna ambayo itatupa matokeo ya haraka.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za